Wananchi wa tarafa ya Siha Magharibi katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro wakiongozwa na wenyeviti na diwani wa kata ya Ndumet Vincent Kileo wametoa tamko la kumchukulia fomu ya kugombea tena ubunge naibu waziri wa afya ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Siha Dr. Godwin Mollel kwa jinsi alivyowasaidia wananchi ikiwemo waliokuwa wanaumwa magonjwa ya moyo, macho, kujenga hospitali na kuwapatia huduma muhimu za kijamii. Dr. Mollel ambaye aliwaliza wananchi waliokuwa wakitoa ushuhuda katika kijiji cha Matadi wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, ambapo mwenyekiti wa eneo hilo alikuwa akiwashukuru wananchi kwa kumchagua. Pia alifuatwa na mtoto mdogo aliyekuwa akisumbuliwa na tatizo la macho, ambapo aliagiza mtoto huyo achukuliwe na gari na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro ya KCMC na kuanza kupatiwa huduma.
Tulimchagua kwa kura nyingi kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye anatujali. Wote mliopigiwa na mheshimiwa, tunaomba tusimame, tuna uwezo wa kusimama. Na wenzangu mliopigiwa macho, wale wengine wote simameni.
Majina ninaitwa Mama Witness, kwa majina kamili Ruminata Gabrieli Mwega. Mimi ni muhanga ambaye nilisaidiwa na Dr. Mollel. Kiukweli nakumbuka ilikuwa ni 2015, ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi. Mnamwona mwanangu huyu nilimuuguza ndani ya miaka 3 akiwa anahemea na mashine hospitali. Ana matatizo ya moyo. Nilihangaika sana sana. Lakini cha kumshukuru Mungu ni Mungu tu alinipa tu akili, nikaongea na diwani. Diwani akaniambia nimfuate Dr. Mollel. Nakumbuka nilikufuata mheshimiwa ukiwa kwenye msiba pale Sanya. Nikakuelezea tatizo langu, ulikuwa unaenda kwenye mkutano sijui sehemu gani, ulikuwa na msafara wa magari. Yaani cha ajabu hakusita kunisikiliza. Akanisikiliza. Yaani kwanza nilikuwa ni mchafu, nimevaa malapa upande mmoja la sijui rangi gani lingine rangi gani. Lakini hakujali na uchafu wangu. Akanichukua kwenye gari lake akanifikisha hadi Kibongoto. Nikifika Kibongoto madokta wanakimbizana, wanaona labda mimi kuna jambo wamenikosea, nimeenda kumshtaki. Dokta akashuka na mimi, amenishika mkono bila kujali nilivyo mchafu, nimepanda kwenye gari lake. Nikafika pale Kibongoto nikaenda naye akamwangalia mtoto wangu anahemea mashine. Nimemuuguza miaka 3, nilikuanza nikaomba hata na wamrudisha kundine, maana nilikuwa nimeshakata tamaa, najua kabisa namfukia mwanangu. Lakini huyu baba, mimi sina cha kumwambia huyu Mungu, ila Mungu mwenyewe ndo anajua. Nilikuwa nimeshampoteza binti yangu. Alitoa amri nikachukuliwa pale nikapelekwa Muhimbili kule Jakaya. Mtoto wangu alifanywa matibabu. Yaani alifanywa matibabu ya haraka haraka na bado tulisaidiwa, tulikuwa tunakula chakula. Dr. Mollel alitoa, tukahudumiwa hadi tukarudi hapa nyumbani. Nasikitika Dr. Mollel, sikukupa kura yangu babangu. Ila msimu huu babangu kura yangu iko moyoni mwangu. Nakushukuru sana sana. Binti yangu ndio huyo hapo unayemuona. Yule ulimkuta amekonda mifupa kila mahali. Leo nimemleta babangu. Alisema anapiga kampeni lakini sio kampeni. Huyu hapa. Asante babangu, Mungu akubariki.
Na tamko hili ni kiapo tumekula wana wa tarafa ya Siha Magharibi. Ninayezungumza hapa ni diwani wetu naitwa Vincent Kileo alimaarufu Diwani Kiazi, jembe la Mollel ambalo linawakilisha matatizo ya wana wa Ndumet. Kwa niaba ya diwani wa Ngare, kwa niaba ya mwenyekiti wa Ngare na mwenyekiti wa Matadi, tumetoa tamko la kuchukua fomu na kumsapoti mbunge wetu kwa 100%. Makofi na vigelegele. Sasa niombe mama mzazi wa huyu binti azungumze kwa dakika moja juu ya haya yaliyofanyiwa. Baada ya hapo tutarudi kwa mbunge, lakini pamoja na mbunge, mtu anapokushukuru kwa jambo amebeba mizigo mingine. Kama alivyokueleza mheshimiwa diwani kwamba mimi ndio diwani naongoza kwa wagonjwa wengi. Kweli tulikuwa tumedaiwa deni, maji yamekatwa hayajakatwa? Tumemweleza mheshimiwa mbunge naibu hapa hapa, hapo kwa hapo amemaliza bili inayodaiwa 950,000. Piga makofi na vigelegele.
Mnakumbuka mlivyokuja sherehe kwangu kuna watu zaidi ya 6,000, watu 400 wanakuja, watu wanabeba nani, wangapi wanasema nifanye mambo ya kusaidia watu, nisomeshe watoto au watu wapige bia. Mwaka jana mke wangu aliwashonea watoto uniform, watoto 2,100.
2000 na uniform. Yuko wapi? Kuna huyu ako, huyu aisee, huyu ni wa nani? Ni wa nani? Aisee, ngoja nimpe hela kidogo. Mama yake yuko wapi? Mama yake yuko wapi? Mama oye, mtoto mrembo, mama mrembo. Ehe, mama ehe. Ehe, mpelekee mama sasa. Ehe. Aisee, nipige picha na mtoto na mama. Aha, ana shida ya macho. Ana shida ya macho. Inakuwaje shida yake ya macho? Yanakuwa madogo. Ehe, ana shida ya macho, si ndio? Sasa tunakubaliana hivi, mheshimiwa diwani, leo juma ngapi? Ali? Hawa wengine kwa sababu huyu ni mdogo na anatakiwa shule, tujue tatizo lake tulikabili haraka. Kuna huyo mwenye wale wenye matatizo yote nitawapangia wiki ijayo ili mtafute hela, msiende bila hela, si ndio? Lakini huyu mtoto nataka sasa, mheshimiwa, mwambie bosi wako nimekuambia kesho utachukua namba ya mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji. Kesho uje, alafu huyu mtoto achukuliwe na mama yake, si nimekupa hela ya soda njiani? Achukuliwe na mama yake, alafu afike pale KCMC idara ya macho, alafu nitakuwa nimetayarisha apokelewe, mtoto aangaliwe macho ni nini kinaendelea. Si ndio? Usifanye hivyo mamangu. Umenielewa? Tuko pamoja, mtoto afanye nini? Apokelewe, si ndio? Aendelee, si ndio? Toto si, kumbe alikuwa anakuja kuniambia anaumwa macho. Alikuwa anakuja kuniambia anaumwa nini? Macho, si ndio? Sasa atapelekwa kesho na kuomba dereva kakaangu, si ndio? Taja miradi ya wilaya ya Siha na pesa ambazo Dr. Samia amenipa. Tuko pamoja? Ni nyingi kweli. Sasa kuna mijamaa inasemaje eti hii hela eti imeletwa na serikali. Hebu punga namna hizo wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Punga namna hii. Eti alafu niliposema sema aisee, wagombea watiania Siha wabunge CCM acheni bangi. Acheni bangi bana. Yaani tulitegemea upinzani tulitegemea upinzani ndio wapinge maendeleo ya sisi. Sasa leo wana CCM wenzetu ndio wanakuja kupinga maendeleo yaliyoletwa na Dr. Samia, alafu anavaa shati letu la kijani jipya na kofia, anasema naye mjumbe wa kamati ya siasa eti mwakilishi wa wilaya mkutano mkuu wa CCM, alafu hata na bado anasema kwamba hii hela hamna kitu, ni hela tu ya serikali. Sasa hela ya serikali, hela ya serikali kwani serikali ya nani? Bangi hiyo. Waambie bana nyewe watiania, kwa sababu sisi tumeshasafisha kitu inaitwa Chadema, haiko si au uongo? Sasa wamebaki hawa jamaa, alafu sasa hivi eti wao ndio wanatumia Chadema matusi wanitukane. Sasa mimi nakufa kwa matusi. Mbona mimi hata sina kitambi cha kupungua? Mimi sijawahi kuwa na hiyo kitu. Umenielewa? Diwani wa Karagwe na Wakwete ndio anayo hiyo kitu. Au nyewe mnaonaje? Kwa hiyo akishtuliwa naweza ikapungua. Mimi hamna cha kupungua. Nabaki hivyo hivyo. Sasa hawa jamaa wanaonisema mimi sasa hivi wamewahi kuleta nini? Sasa nimeambiwa kuna wamama waliotoka Moshi, wako wapi? Hebu simama. Mwingine aliyetoka Moshi ni mmoja tu. Kuna vitu nimekuwa sikumbuki nini kabisa, yani sikumbuki mimi, sikumbuki hata chembe, lakini nashukuru madiwani kwa kunikumbusha. Sawa? Lakini huyu binti sasa yuko nyumbani. Na unajua mimi nafikiri akikaa nyumbani atatamani kutembea kama wengine, uongo? Na akiona wenzake wanahangaika kwenye shughuli za maendeleo, yeye hangaiki, ugonjwa wa moyo unamrudia, au uongo? Si ni kweli? Wangapi wanakubaliana na mimi hiyo? Sasa sina hela nyingi, si ndio? Lakini naomba mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji mleteni dada mwezi wa pili mwishoni nimpe 500,000 ya kuanza biashara yake, si ndio? Kwa hiyo dada utakuja, si ndio? Sasa nimeambiwa kuna huyu kaka yangu inatakiwa kwenda kutolewa chuma, si ndio? Nikumbushe Jumatatu ni gari ije imbebe apelekwe Mount Meru wakamtoe chuma na atalala chumba nzuri mpaka apone na arudi nyumbani. Sawa kakaangu? Tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri? Hizo ndio kazi za mbu. Haya mtu analeta maendeleo dunia itajua Siha. Na nimekwenda chuo kikuu cha Cambridge, Na chuo kikuu cha Harvard wamekubali chuo kikuu cha Harvard kuja pale Kibongoto kuifanya sehemu yao ya utafiti, yani vile vyuo vikuu vikubwa duniani. Na tayari Kibongoto imepewa kusimamia maabara zote za kusini mwa Afrika, kusini mwa Afrika, kuondoa Afrika Kusini. Maana yake sisi ni tumekuwa wakubwa, tunajulikana, watu wanataja wapi? Mpaka Malawi, Zambia wanaijua Siha na wanakuja kuchukua cheti cha uthibitisho kutoka Kibongoto. Heshima sio heshima. Nyie Ngare Nairobi leo nimemwona diwani na mwenyekiti wa kijiji nyie Ndumet, nimeona leo mmetoa tamko kama Ngare Nairobi. Wangapi wanaunga mkono tamko la mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani? Hebu punga namna hiyo wakuone. Kwa hiyo hawa jamaa wangapi wanasema hawa jamaa wasihangaike kuja Ndumet? Wangapi wanasema hawa jamaa wasihangaike kuja Ndumet? Umenielewa eh? Haki ya Mungu, kuna wachache ambao wamezoea 20,000. Oh. Punga namna hiyo, niendelee nisiendelee? Nikamate fomu nisikamate? Nikamate fomu nisikamate? Nikamate. CCM oye! Wajumbe oye!